يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake mtume wake Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ndugu zangu katika imani, tukirudi katika Alhamisi iliyopita tuliona jinsi Halima Saadia amekuja Makka akamchukua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kuenda naye badia ili aweze kumlea. Na baada ya kumchukua tumeona zile baraka ambazo kwamba aliziona zikiongezeka, zile neema aliona zikiongezeka. Sasa kabla ya Halima Saadia kumchukua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alilelewa na wanawake wengine wawili, Ummu Ayman ambaye alikuwa ni kijakazi chake Abdullah ibn Abdul Muttalib, babake Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimlea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile wa ata'athu ma ummihi Thuwaibah al-Aslamiyya. Thuwaibah al-Aslamiyya pia alimnyonyesha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pamoja na mama yake Amina bintu Wahab. Yani Amina bintu Wahab alimnyonyesha Rasulullah, Thuwaibah al-Aslamiyya pia alimnyonyesha Rasulullah. Thuwaiba alikuwa ni kijakazi cha ammi yake Rasulullah Abu Lahab. Alipozaliwa Rasulullah, Thuwaiba al-Aslamiyya aliambiwa kwa Abu Lahab, amwambia ndugu, yani nyumbani kwa ndugu yako kamezaliwa mtoto wa kiume. Abu Lahab akamwacha hivyo Thuwaiba kwa furaha aliyokuwa nayo. Thuwaiba al-Aslamiyya alimnyonyesha Rasulullah kabla ya Halima Saadia. Tukirudi tulipoachia wiki iliyopita, Halima Saadia amekamilisha miaka miwili, amemchukua Rasulullah, amerudi Makka, amwambia Amina binti Wahab, naomba nirudi naye kwa sababu Makka ni sehemu ambayo kwamba watu wanakuja wakirudi. Huenda kuna wengine wakaja na maradhi, si sehemu ya afya kwa ajili ya mtoto. Mwisho Amina binti Wahab akampatia ruhusa Halima Saadia. Halima Saadia na mume wake wakamchukua Rasulullah na kurudi Badia. Mume wake Halima Saadia aitwa Harith bin Abdul Uzza. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sasa amerudi kwa Halima Saadia. Halima Saadia alikuwa na mtoto aitwa Abdullah ibn Harith. Alikuwa na binti kwa jina Unaisa binti Harith. Alikuwa na binti mwingine kwa jina Hudhafa binti Harith, na jina lake lingine akaandika kama Sheima. Huyu Sheima alikuwa akimsaidia Halima Saadia katika kumlea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Miezi miwili au mitatu imepita baada ya kumchukua Rasulullah mara ya pili. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ndugu yake Abdullah bin Harith wameenda nyuma ya nyumba. Katika riwaya zingine yasema wameenda pale ambao walikuwa wakichunga mbuzi. Mara ghafla Abdullah mtoto wake Halima arudi mbio nyumbani, amwambia ndugu yangu kule ameanguka, kuna watu wawili wamekuja wakamshika ndugu yangu. Halima Saadia na mume wake Harith bin Abdul Uzza wakaenda mbio, wakifika wakampata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesimama, wakamuuliza kitu kilichotokea. Asema wamekuja watu wawili wamevaa nguo nyeupe, wakanifungua kifua changu Wakautoa moyo, wakakata kipande cheusi kwenye moyo ule, wakasafisha moyo ule na wakaurudisha ndani. Halima Saadia na mume wake wakawa na hofu isije mtoto akafariki hapo, wakarudi mbio Maka kumrejesha kwa mama yake Amina. Wakirudi Amina binti Wahab auliza, mbona tena nyinyi mmesema sehemu ambayo kuna magonjwa watu wanakuja, mbona haraka hivyo mmerudi naye? Wakaambia basi tumeona kishafika wakati wake. Amina asema kuna jambo kilichotokea labda. Mwisho wakamweleza kilichotokea, akawaambia mimi nimeona zaidi ya mliona nyinyi. Wakati nilikuwa nimembeba Muhammad kwenye tumbo langu, niliona kuwa pana nuru imetokea kwenye mwili wangu kaona mpaka kwenye kusur za Sham, zile palace za Sham, na nilipomzaa nikaona nuru ile pia imefika mpaka Sham, kwenye kasra za Sham. Na hii inaonyesha ya kuwa ni utukufu wa Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Kuanzia hapa akaishi na Amina binti Wahab mamake mpaka walifika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana miaka 6. Amina binti Wahab akamchukua Rasulullah na Ummu Ayman wakaenda Madina kwenda kuwatembelea familia yake Amina binti Wahab. Wakifika Madina, njiani sasa wanarudi Makka, wamefika sehemu inayoitwa Abwa, Abwa baina Makka wal Madina. Wakifika Abwa, hapo Mtume ana miaka 6, mamake Amina binti Wahab anaaga dunia. Mamake Rasulullah anaiaga dunia. Moja kati ya masiku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake walikuwa wanatembea, kufika sehemu hii, akawaambia masahaba wangoje, akaenda katika kaburi akaanza kuomba dua, akaonekana Rasulullah analia. Walipomuuliza, ya Rasulullah, mbona unalia? Akasema, nimemuomba Allah anipe ruhusa ya kumtembelea au kumzuru mamangu, akanipatia. Nikataka kumfanyia istighfar, nikakatazwa. Sio katika nabii na katika waliomwamini kuwaombea waliokufa katika ushirikina msamaha istighfar. Hii ikamfanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam awe ni mwenye kutoka na machozi na kulia. Ala kulli hal, miaka 6 mamake Amina bint Wahab anaiaga dunia. Sasa amebaki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na Ummu Ayman, akamchukua na wakaenda mpaka Makka, akawa ni mwenye kulelea na babu yake Abdul Muttalib. Abdul Muttalib walikuwa wakimtandikia firash katika dhilli ya Kaaba, kwenye kivuli cha Kaaba wanamtandikia kama ni mkeka au ni godoro, wanamtandikia anakaa. Watoto wake walikuwa wakizunguka ule mtandiko, hakuna mwenye kuwa akikaa katika sehemu ile, lakini Rasulullah alikuwa mtoto mdogo, akija anakaa. Amri zake anajaribu kumtoa Abdul Muttalib, akiona ambaye mwacheni huyu mtoto wangu huyu atakuja kuwa na shani kubwa, atakuwa na status zilizokuwa kubwa. Akaishi na Abdul Muttalib. Abdul Muttalib amemlea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mpaka alipofika umri wa miaka 8, naye babu yake Abdul Muttalib naye ameiaga dunia. Bado Rasulullah ni mtoto mdogo, miaka 8. Abu Talib akawa ni mwenye kumchukua na kumlea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kipi kilichotokea baada ya kifo cha mamake, baada ya kifo cha babu yake? Sasa amechukuliwa na ammi yake Abu Talib. Yapi yaliyotokea? Naktafi bihadha alqadr.
نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.